Dr. Philip Mpango akiwasilisha mapendekezo ya serikali ya mpango wa maendeleo wa taifa na ya kiwango na ukomo wa bajeti ya serikali ya mwaka 2019/2020 amesema matumizi ya maendeleo yanatarajiwa kuwa shilingi trilioni 12.4, kati ya hizo trilioni 9.3 ni fedha za ndani na trilioni 2.1 ni pesa za nje.
Katika mwaka 2019/20 serikali inapanga kutumia jumla ya shilingi trilioni 33.10 kwa matumizi ya kawaida na maendeleo. Kati ya fedha hizo, shilingi trilioni 20.85 zimetengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Matumizi haya yanajumuisha gharama za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2019 na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza kabla ya uwasilishaji huo amewataka mawaziri wote kuhakikisha wanahudhuria vikao vya kamati za bunge hasa pale wanapohitajika ili kuweza kutoa ushirikiano katika uboreshaji wa bajeti.
Huku serikalini tumeshatoa maelekezo thabiti kwa mawaziri wote kuhudhuria vikao vya kamati kadiri kamati mnavyowahitaji. Tunaamini mawaziri wote watapatikana. Tunaamini kwamba mawaziri wote watapatikana.